You are very stupid. Kumbafu mingi sana na ururie kwa kichwa yako.
Okay.
Wewe ni mtu kasia.
Na ndio naona hiyo waziri akinitukana because I foiled the plan. Niliharibu ile mpango alikuwa amepanga.
Tunapigia Ruto arudi kwa kiti mpaka 2032. Situlete ujinga. Ni time ya vijana. Support vijana pia nyinyi. Si kila siku after 5 years nyinyi ndio mnataka support ya vijana.
Ndio huyu ananitukana kusema hati ataniweka kwa cell.
Sio mzuri.
Sasa hii cell si ni ya wanaume na wanawake?
Anaitwa Kipchumba Murkomen. Alikuwa anasema ati jina yake unatafsiri vibaya. In fact si Murkomen, anaitwa Murkomeno. Ukimwangalia tu miaka yake na mambo yake, ni mtu mwenye ametuletea aibu kubwa sana.
We, si tuko mwezi wa 8? Si hiyo kitu inakuanga mwezi wa 8 tariki 10? Ama si hii kitu tunaweza jaribu? Tufanye rehearsal tuone kama itakuwa. Aya, kama wewe ni mtu wa one term, andika one term. Na usiandike mara mbili one term. Aya, kama wewe ni mtu wa two term, andika hapo two term. Tariki 10 jioni natangaza mshindi. Tariki 11 tunaapisha pamoja hapo. Sawa? Hii ni serious. Yule mtu anafaa kwenda nyumbani, ataenda nyumbani. Yule tayari ako nyumbani, ataenda mbani. So, ebu munini, twende nalo haraka haraka. Leo ni date 2. By the 10 tuta nini? Tuta release election result. Yeah. Ni noma, ni hatari, ni danger guys. Hey.
Ule Gen Z ako Ukambani, huyo ni Gen Z wa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Najua naona wakisema Sifuna ako na kura za Waluhya na Gen Z. Nataka nimweleze kama ye mmoja wa leader wananchi. Gen Z ako Mount Kenya, huyo ni Gen Z wa Rigathi Gachagua. Na kama ODM itasimama, atakuwa ODM
Babu. Gen Z wa ODM.
wa ODM. Na kama Babu atakuwa na ushawishi mkubwa pale Kisumu, huyo atakuwa Gen Z wa But I'm telling you this is the fact.
Watu wenyewe walisema kwamba they are tribeless.
Tuwezi jificha hivyo kama nimekueleza kama buzi. Mambo kama hayo yatakubaliana. But I can tell you a Gen Z in Nyeri, Mathira, akienda mpate Mheshimiwa Gachagua ndiye ako kwa ballot, Atapigia Mheshimiwa Gachagua.
Atapiga.
Fanyeni vile mnafanya, ongeni vile mnataka. Hizi language zenye mmeanza, we know where you are headed to. Tunajua mwenye amekutuma wewe. Ati Sifuna ana Gen Z, Sifuna ana Gen Z. Bila Sifuna kama presidential flag bearer opposition, kama si yeye, tunapigia Ruto kura arudi kwa kiti. Mwageni mboga, tumwage ugali, tulishasema. Hakuna kubembelezana. Mshaanza games. Mshaanza kumwattack. Nyinyi wenyewe kwa wenyewe mshaanza kumwattack. Kama hamtampa, tunapigia Ruto anarudi kwa kiti. Msitulete upumbavu. Mmesha hizi lugha zenye mnaanza na secret meetings, mnafanya meetings za kisirisiri bila yeye, mnampangia. Kama hamtampa flag bearer, tunapigia Ruto arudi kwa kiti mpaka 2032. Msitulete ujinga. Ni time ya vijana. Support vijana pia nyinyi. Si kila siku after 5 years nyinyi ndio mnataka support ya vijana. After 5 years mnataka support ya, mnadanganya vijana. Time yetu imefika na ni sahihi na ni Sifuna. Kama si yeye tunapigia Ruto anarudi kwa kiti. Simple.
ODM en matititi mata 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 ok barre ok ba ok timre nade ok barre.
Oh my God.
Mr. One Term, Quarter Term, Mr. Kipchumba Murkomen na wewe bwana DCI, nyinyi wote watu wa usalama. Maneno ya 2007, 2008 ilianza hivi. Hivi tu, hivi. Huyu mtu wa quarter term, Mr. Dorcas wa Munyoro Express, conman for now. Yani anaongea mpaka anafika mahali anasema ati watu wetu, watu wa Rurii, hatukubali mtu anauza Rurii. You are very stupid. Kumbafu mingi sana na ururie kwa kichwa yako.
Okay.
Wewe ni mtu kasia.
Na ndio naona hiyo waziri akinitukana because I foiled the plan. Niliharibu ile mpango alikuwa amepanga. Ndio huyu ananitukana kusema hati ataniweka kwa cell.
Sio mzuri.
Sasa hii cell si ni ya wanaume na wanawake?
What?
Sasa mimi nauliza, mimi nimelala kwa seli mara ngapi? Unajua hii watoto ya Ruto bado lala kwa seli hata siku moja. Wanafikiria tukitisha kiongozi kama mimi na sel ni kitu ya maana. Sasa mimi nauliza, sel ya Kenya siku hizi si ni kama hoteli? Si ni ya mawe? Si iko stima? Si iko choo? Si iko ulinzi? Mahali mimi nilizaliwa hapo mahali naitwa Herera. Nyumba ya nyasi. Tulikuwa tunalala hapo na kondoo. Hakuna choo, hakuna maji, hakuna stima, chakula ya kukula hakuna. Sasa mtu alitoka kwa hiyo nyumba, ukimweka kwa sel ni hoteli, si hoteli? So what is the problem?
Nimesikia Mheshimiwa Kamau akisema ati Murkomen alisema ati tukipiga kura hakuna mtu atalinda kura. Sisi tunataka tuulize Murkomen, hiyo kura unasema ni kura yako ama ni kura yetu? Ni yako ama ni yetu? Kama ni yetu tutapiga na tutalinda. Wewe mwenyewe utakuwa huko kwenu mahali inaitwa Embabu tukilia na kusaga meno kwa sababu tutakuwa tumesukuma mtu yako nyumbani.
Goons na polisi huwezi jua tofauti. Goons inatumia magari ya polisi. Polisi inatumia magari ya goons. Goons inachukua allowance kutoka kwa polisi. Jesus. Polisi kama mshahara bado fika, wanachukua deni kwa goons, wanalipa mshahara mwisho wa mwezi. That's the kind of country that huyu Ruto anaongoza.
Utanikoma hiyo mdomo yako Murkomen, na kwanza enda ujifunze kupronounce jina yangu vizuri kwanza. Sio Murkomen, Murkomen saa yote. We will deal with you perpendicularly. Forget about the nonsense you are talking at oh, elections haiwezi endwa. Maneno unasema ati unapanga vijana ati watakuwa wanatembea kuintimidate watu ambao hawakubaliani na wao wewe kisiasa. Nilisikia vile uliongea jana.
Unatuambia unataka kumaliza maneno ya wahuni.
I wonder.
Na kwa cabinet yako, mmoja kati ya waziri wako ni waziri wa wahuni, is the minister for goons and coordination of state terror. Itakuwaje unataka kumaliza goons na waziri yao anakaa kwa cabinet yako, anaitwa Kipchumba Murkomen? Alikuwa anasema ati jina yake unatafsiri vibaya. In fact si Murkomen, anaitwa Murkomeno. Ukimwangalia tu miaka yake na mambo yake, ni mtu mwenye ametuletea aibu kubwa sana. Kama William Ruto angependa tuamini, anaweza kufukuza hawa goons. Afukuze Murkomen kwanza, atafute kama lazima aweke Mkalenjin. Si atafute tu mwingine mwenye anaweza kusaidia Kenya. Wamekuwa wengine wengi ambao walikuwa wanafanyia kazi Kenya yetu. Na wewe Murkomen, mimi hata sijui nikwambie nini. Sijui nikwambie nini. Nilikutana na mtu mwenye alikupatia kazi, wewe Murkomen. Anaitwa William Ruto. Mimi kijana, unajua mimi nasikia unasema maneno ya Rigathi Gachagua. Rigathi yako mbali. Wachana na Rigathi. Mimi mwenyewe kijana mdogo niliangalia mwenye alikupatia kazi, nikamwangalia kwa macho. Nikamwangalia akiwa, si akiwa nyumbani. Nikamwangalia kwa macho. Nikamwambia wewe William Ruto wewe, yeye mwenyewe. Ama mkuniona uko lao. Nikamwambia wewe ninakuheshimu lakini si nilimwambia. Sasa Murkomen anatisha Rigathi Gachagua. Huyo ako mbali sana. Kama mimi mwenyewe naambia mtu mwenye alikupatia kazi, wewe ni nani? Wewe ni nani Murkomen? Wewe ni mtu kidogo sana. Wewe ni mtu unajua sikia mimi nimepatiwa Kindiki. Sasa wewe Murkomen nitakupatia nani? Nitakupatia nani? Hata tutatafuta tu mtu hapa. Oh, nimepata kwanza mtu wa mandevu mwingine anaitwa Kamau. Huyu Kamau ndio nitapatia Murkomen, ndiye atakuwa anang'ang'ana na yeye.